Na hali mbaya ya elimu katika mitaa ya mabanda ya Mukuru inasababisha watoto kujiingiza katika uraibu wa dawa za kulevya. Wakazi wanazilaumu shule za kibinafsi kwa kukosa uangalifu wa elimu ya watoto wao, wakisema shule hizo huajiri walimu wasio na ujuzi wa kutosha kwa mishahara duni. Kulingana na wakazi, kuna shule mbili tu za umma huko Mukuru na saba katika Embakasi Kusini, huku kukiwa na shule moja tu ya upili ya umma.
Level ya education imerudi chini Mukuru kwa sababu ya hizi shule. Chile shule ambazo za serikali ama public kwa hapa Mukuru ni shule mbili peke yake. Embakasi South yote ni shule saba. Na ikumbuka kwamba mbeleni zilikuwa tatu. Lakini public secondary school ni moja ambayo ni Embakasi Girls. Unaweza imagine kwamba in the entire sub county ama Embakasi South is just one public girls school ambayo ni Embakasi Girls. So the rest ni za private ambazo ni biashara zinafanya.
Watoto wakikaa kwa nyumba, unapata wanaingia kwa hizi madawa. Unapata mtoto mdogo wa miaka 7, miaka 10 ameanza kuvuta glue, ameanza kuvuta sigara, ameanza kuvuta bangi kwa sababu mzazi hana fedha ya kumpeleka shule.
Watoto wetu tumeweka private school hadi tumeshindwa kulipa school fees. Watoto wengi tumekaa kwa nyumba, hatuwezi lipa school fees. Watoto wanaenda shule wanawekwa kwa barabara hadi tumeshindwa, tumekaa nao kwa nyumba, hatuna otherwise. Serikali ikipenda tusaidie, ituletee government school, at least watoto wetu wasome.
Na wanamazingira na wavuvi katika kaunti ya Kwale wamependekeza marufuku.